Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala sayyidina rasulillah Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Kabla hatuja ingia katika lengo na kueleza muhadhara huu, ni wajib tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuafikia hii siku ya leo, kwanza kuweza kuswali faradhi ya maghrib ndani ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tukaswali kwa jamaa. Yote haya ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Na tukiwa leo hasa ndiyo siku ambayo tulikuwa tukielezewa kwamba mara hii katika sehemu yetu ya Changamwe tumekaa walimu tukaona iko dharura na sisi tuweze kuandaa makongamano kama haya. Mara nyingi hadhara kama hizi ziko mjini. Sasa watabu wengine kutoka Changamwe kwenda mjini na sehemu mbalimbali, lakini tumependa iwe ni taratibu ambayo tutakuwa nayo walimu wa Changamwe kuweka vikao kama hivi kila zikikurubia ayamul ashr min Dhulhijja. Na kule nyuma tuliwahi kufanya pia mihadhara ikifika mwezi wa Rajab. Kwa hivyo kwa mwaka tutakuwa na makongamano aina mbili. Siku 10 za Dhulhijja zikikurubia tutakuwa na mihadhara, na kadhalika mwezi wa Rajab pia tutakuwa na mihadhara ambayo itakuwa ni kuelezana faida kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kwa kuwa mihadhara imekuwa hapa msikiti wetu, imeonekana mimi kwa sababu ndio imamu hapa, jamaa wakasema wewe bana tufungulie kwanza huku katika msikiti ambao wewe ndio imamu, kwa hivyo hakuna budi lazima wewe ndio utufungulie. Taban nikatahammal jukumu hili, na ni mihadhara ambayo itakuwa ndani ya hizo siku 10. Leo Alhamis tarehe 6 mpaka tarehe 15, yani kabla kwa Eid labda kwa siku moja ama mbili tu tumemaliza. Maudhui ambayo nimepangiwa tukumbushane siku ya leo ni madha fi ashri Dhulhijja. Tafsiri yake muhadhara huu ni kwamba kuna nini katika siku 10 za mwezi wa Dhulhijja. Hili ni suali, na suala siku zote yataka jawabu. Kuuliza mara nyingi ni rahisi, lakini jawabu huwa si rahisi. Ndio naona Mwalimu shuleni atasomesha suala, baadaye liulizwe watoto 50 na wote wafeli, kwa sababu kuuliza ni rahisi, lakini kujibu si rahisi. Mmoja akasema alipotoka kwenye mtihani, yuaulizwa mtihani vipi? Asema mtihani ni rahisi, masuala yaliyoulizwa, lakini kuyajibu si rahisi. Kwa hivyo suala hili la muhadhara wetu wa leo, kuna nini katika siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhul-Hijja? Jawabu insha Allah taala litakuja tukiwa tuendelea na kuelezea muhadhara kama huu. Tukianza muhadhara wetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na wema wake, anjala liibadi salihin mawasima yastakthiruna fiha al-amal as-salih. Mwenyezi Mungu kwa utukufu wake na fadhila yake na wema wake ni kujalia kwetu sisi waumini misimu ambayo tutakithirisha kufanya amali mzuri na kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika misimu hiyo. Na kwa kuwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio umma ambao ulikuwa na umepewa umri mfupi kuliko umma zote zilizotangulia. Sisi ummati Muhammad ndio umri wetu umekuwa ni aksar umri. Hakuna umma ambao una umri mdogo kama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukisoma katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, inna a'mara ummati ma baina sittina ila sab'in, hakika umri wa ummati wangu uko katika miaka 60 mpaka 70. Kwa hivyo ni maana kila ambaye amevuka zaidi ya miaka 70 basi unatumia bonus tu. Unatumia bonus, ni kwamba hauna tena uhakika utafika wapi wala umri wako umebaki kiasi gani. Lakini ukiafikiwa kuishi mpaka miaka 60 na ufike miaka 70, pengine hiyo ilikuwa ndio riziki yako. Hivi ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atueleze. Sasa ikiwa umri ni huu, ni mdogo kiasi hiki, kuna watu ambao kwamba wameishi zaidi ya miaka 1000, wengine wameishi miaka 1000 kupungua miaka 50, wengine zaidi ya miaka 1000. Amali zao na mema yao ni kweli yatalingana na umri wetu huu kati ya miaka 60 mpaka miaka 70. Bila shaka wale ambao kwamba wamepewa umri zaidi ya miaka hiyo watafanya mengi mema na watafanya mengi mazuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo yatawanufaisha fi dunyahum wa akhiratihim. Kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuletea misimu ambayo ina kheri kubwa na ina mema mengi ambayo tukiitumia vizuri huenda tukashinda wale ambao kwamba wameishi miaka na umri zaidi yetu. Atakaye ipatiliza misimu kama hii ni kana kwamba ambaye ameruzukiwa umri mrefu zaidi, umri mchache lakini mema ni mengi ambayo kwamba yako na baraka. Hii ndio siri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kati yetu sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama na umma ambazo zimetangulia. Miongoni mwa misimu ambayo sisi tumepewa umri kidogo, lakini misimu hii tutafanya mema ambayo yatakuwa na baraka, yatakuwa na kabuli, Yatazidi wale ambao kwamba walitangulia. Miongoni mwa siku hizo ni hizi siku 10 ambazo leo twazielezea za mwanzo katika mwezi wa Dhul-Hijja. Sasa fama hiya ashru Dhul-Hijja, hizi siku 10 ambazo leo tumependa tuzielezee ziko na nini ndani yake, ni zipi haswa? Ruya anna Musa alayhi salam, imepokewa kuwa Nabii Musa alayhi salam waada bani Israila bimisra, Nabii Musa aliwaahidi Bani Israil alipokuwa Misri, akamwambia in ahlaka Allahu aduwakum atahum bikitabin fihi bayanun ma yatuna wa ma yadharun. Nabii Musa aliwaahidi akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapomwangamiza Firauni adui wenu, basi atawaletea kitabu ambacho kina ubainifu ya mambo ambayo mwafaa kuyafanya na yale ambayo kwamba hamfai kuyafanya. Haya ni mazuri muyafanye, na haya ndio yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakataza hamfai kuyafanya. Falamma halaka Firaun, Firauni alipoangamizwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, saala Musa alayhi salam rabbahu alkitab. Pale pale Nabii Musa alayhi salam alimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe kile kitabu ambacho amemwahidi, na Musa naye akawaahidi watu wake. Sasa ile ahadi imefika, Nabii Musa amwambia Mwenyezi Mungu, huu ndio wakati Firauni ashangamia, na mimi watu wangu bila shaka hivi karibuni wataniuliza aina alkitab, kile kitabu ambacho kwamba umetuahidi kiko wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala faamarahu an yasuma 30, akamwambia Nabii Musa, kabla ya kupata kitabu funga siku 30. Funga siku 30 kisha baadaye nikukabidhi kile kitabu. Wanazuoni watueleza hii siku 30 wahuwa shahru Dhulqaada, ilikuwa ni mwezi wa mfungo pili. Nabii Musa ambiwa aufunge huu mwezi wote wa mfungo pili siku 30. Nabii Musa akafanya, akatekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Falamma atamma 30 ankara khulufa famihi. Nabii Musa alipokamilisha siku 30 katika mwezi wa Dhulqaada, alichukizwa ni mabadiliko ya harufu yake katika kanwa lake. Akaona sasa siku 30 zimekamilika, lakini mdomo wangu umeanza kubadilika harufu. Nitakwenda vipi kuzungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa kuna mabadiliko katika mdomo wangu? Nabii Musa fatasawaka, akapiga mswaki ili aondoshe nini yale mabadiliko ya harufu katika mdomo wake. Faqalat almalaikatu kunna nashumu fika raihata almisk. Nabii Musa, umeharibu, umeleta jambo ambalo limeharibu ile nidhamu ambayo ametaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanamwambia malaika, sisi tulikuwa tukisikiza harufu mzuri, tukivuta harufu mzuri kutoka kwako. Yani yeye akiona kwamba kule kubadilika kwa harufu kunachukiza, lakini malaika wakisikia ni kwamba ile ni harufu nzuri, tena harufu ambayo yashinda harufu ya miski. Hali ilipokuwa hivi, ikabidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala faamarahu an yazida ashara. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, itabidi ongeze siku 10.
Alipoambiwa ongeza siku 10 baada ya kukamilisha siku 30 katika mwezi wa Dhulqaada, akapewa siku 10 min Dhulhijja, katika mwezi wa Dhulhijja. Wadhalika qawluhu ta'ala, na hii ndio utapata katika neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Suratul A'raf aya nambari 144, qala Allahu ta'ala wa wa'adna Musa 30 layla wa atmamnaha bi'ashrin fatamma miqatu rabbih 40 layla. Tulimwahidi Nabii Musa afunge siku 30, wa atmamnaha bi'ashrin, na tukamkamilishia hiyo siku 30 tukamwongezea siku 10. Fatamma miqatu rabbih 40 laila, ikatimia miqati kwenda kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa idadi ya siku 40 zilivyokamilika. Kwa hivyo alifunga siku ngapi? Siku 40. Na hizi siku ukisoma katika tafsiri yoyote wanakwambia ilikuwa siku 10 katika mwezi za mwanzo katika mwezi wa Dhulqaada. Ukisoma tafsiri ya Tabari, ya Ibn Kathir, kina Abu Jaafar, wote wanasema kwamba siku 10 alizoongezwa ni siku za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Al-Imam Ibn Kathir akasema, na hiyo ndio kauli ya kweli ambayo kwamba haina shaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kadhalika ukisoma Al-Qur'anul Karim alipomwambia Nabii Allah Ibrahim, waadhin fi nnasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat. Pia wanazuoni wakatueleza kwamba wale mahujaji wanapokwenda katika kuhiji kule, baada ya tangazo Nabii Allah Ibrahim kuambiwa ni Mwenyezi Mungu, waadhin fi nnasi bilhaji, watangazie watu ibada ya hija. Kisha Mwenyezi Mungu akaenda mpaka kule mbele akasema wayadhkuru smallahi fi ayamin ma'lumat, na wakiwa katika ibada ya hija wamtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala, walitaja jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi ayamin ma'lumati, katika siku ambazo kwamba ni zenye kujulikana, ni siku maalum. Ibn Abbas akasema siku hizi ayamul almalumat ni ashri Dhulhijja. Wale mahujaji wakienda kule wakithirishe kulitaja kwa wingi jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makusudio hizi siku ambazo kwamba wakithirishe kumtaja Mwenyezi Mungu ndani ya masiku ambayo kwamba ni maalumat, ilikuwa ni hizi siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Kwa hivyo tumeelewa kwamba hizi siku 10 ambazo leo twaenda kuzizungumzia zimekusudiwa ni siku 10 za mwanzo ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Ibn Rajab Al-Hanbali ukisoma katika Lataif Al-Ma'arif asema, aonyesha ule wema na huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kati ya wale ambao kwamba waenda kuhiji, Mwenyezi Mungu aliowafikia na akawapa uwezo, na wale ambao kwamba pengine hawakuwafikiwa na hawakupata bakti ya kwenda kuizuru nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibn Rajab Al-Hanbali asema, lamma kana Allah Subhanahu wa Ta'ala qad wala fi nufus ibadihi almu'minin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoweka katika nyoyo za waja wake waumini, haninan, alipoweka huruma na sikitiko, ila mushahadati baiti alharam, kwenda kuishuhudia nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa kullu ahadin qadiran ala mushahadatihi, asema ikawa huruma hii na sikitiko hili, si kila mmoja aweza kwenda kutekeleza ibada kama hii, si kila mmoja ana uwezo kwenda kuitembelea nyumba hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mwaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala faradha ala almustati'i alhajja marratan wahidatan, akaweka lazima kwa mtu kwa mwaka aende mara moja. Ndio hata suala hili wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuna sahaba alimuuliza Mtume akamwambia, wakati Mtume anawaeleza ubora na ulazima na umuhimu wa ibada ya hija, Mtume alipoeleza, mmoja katika sahaba akamuuliza Mtume, awakulla amin ya Rasulullah, hivi Mtume unavyotuonyesha umuhimu wa ibada ya hija, kwani ni kila mwaka ni lazima tuende tukahiji? Akauliza mara ya kwanza na mara ya pili na ya tatu, Mtume hakujibu. Kufika mara tatu akamwambia, lau qultu na'am la wajabat. Hivyo ulivyouliza kwamba hii hija ni kila mwaka, mimi siku lau ningejibu naam, ingekuwa ni kila mwaka ni lazima kila Muislamu aende akahiji, yule ambaye kwamba yuko na uwezo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafaradhisha kwa waumini wale ambao kwamba watakuwa na uwezo waende wakahiji kwa umri mzima mara moja peke yake. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Ikawa ni faradhi, lakini ni mara moja tu kwa yule ambaye atakuwa na uwezo. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoweka hali hii, aeleza Ibn Rajab Al-Hanbali, wajala mawasim al-ashri mushtarikan baina as-sairina wal-qa'idin. Lakini kwa huruma ya Mwenyezi Mungu na sikitiko la Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaweka msimu katika hizi siku 10 ambazo watashirikiana as-sairin, wale ambao watakwenda kuhiji, walqaidin, na wale ambao hawatuafikiwa, hawakuwa na uwezo kwenda kuhiji, kuitembelea nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wao pia watakuwa wako ndani ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawatokuwa na ngoa kwamba wenzetu wamekwenda kuitembelea nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamekwenda kutekeleza nguzo ya tano katika nguzo za Uislamu, wamekwenda kuchuma thawabu nyingi sana. Kwa hivyo itakuwa wale ambao kwamba hawakwenda labda watakuwa na ngoa, watakuwa ni wanyonge, watahuzunika. Sasa sisi tufanye nini huku? Hatuna la kufanya, hatuna ambalo tutalifanya tujikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta msimu huu wa siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhul-Hijja tuweze kushirikiana walioko Baitullahil Haram na walioko katika maeneo yao pia, wao watakuwa na harakati, watakuwa na matendo, watakuwa na amali wazifanye ambazo zitawakurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ndiyo Mwenyezi Mungu anavyoonyesha kwamba sisi ametupenda kiasi hiki. Na ni kweli wale ambao kwamba watakwenda kule na wale ambao kwamba watabakia hapa, hutosikia bana, mimi safari bana sikitika sikwenda, bana mimi naliangoa sikwenda. Atakwambia bana, Mwenyezi Mungu awafikie wale ambao kwamba wamekwenda, na sisi tuendelee na amali zingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, inna lirabbikum fi ayami dahrikum lanafahatun, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, hakika kunao kwa Mola wenu fi ayami daharikum, katika masiku za ulimwengu wenu, la nafahatun, kuna nafahati, kuna kheri nyingi, kuna neema nyingi, kuna baraka nyingi. Ala fata'arradu laha, tumesema zitafuteni hizo kheri, hizo nafahati katika hayo masiku ya ulimwengu wenu. Allah subhanahu wa ta'ala amewekea. Miongoni mwa hizo siku ni hizi siku 10 katika mwezi wa Dhul-Hijja. Hizi ni siku ambazo kwamba ziko na siri nyingi, ziko na kheri nyingi, ziko na baraka nyingi. Kwa yule ambaye atatambua kheri hizi na mema haya katika masiku haya, basi ataweza kufaulu kiasi kikubwa. Na Mtume akasema yoyote ambaye atafikiwa kupata hizo nafahati, hizo kheri katika hizi siku 10, huenda mtu huyu akiafikiwa kihakika, fala yashqa ba'daha abadan. Yawezekana wewe ukafanya mema na ukajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haya masiku machache, ikawa wewe utafaulu maisha yako yote, ikiwa wewe utatoka katika hali mbaya uende katika hali mzuri mpaka mwisho wa kufa kwako, ikiwa wewe utakuwa ni mwema tena, hautakuwa ni mwovu tena mpaka kwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ni kwa nani? Kwa yule ambaye kwamba atazitafuta hizo kheri, hizo nafahati ndani ya haya masiku 10. Ndio naona inapokurubia siku kama hizi, vikao mbalimbali, darsa mbalimbali, ummati Muhammad wanaelezwa ili waamke, ili wawe tayari na kukabiliana na masiku kama haya na kuchuma yale mazuri ambayo kwamba wamekewa ndani ya siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhul-Hijja. Sual, madha fi ashri Dhul-Hijja? Hii ni suala ambayo tumesema limeulizwa katika muhadhara na kujibiwa lazima iwe ni ndani ya muhadhara. Kuna nini katika siku 10 za mwanzo za mwezi wa Dhul-Hijja? Jambo la kwanza, siku 10 hizi ni siku ambazo ni kubwa. Siku 10 hizi ziko ndani ya al-ashhurul hurum, katika miezi mitukufu. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Kwa hivyo kuna nini katika siku 10? Kwanza, siku 10 hizi za mwanzo za mwezi wa Dhul-Hijja zimo katika miezi mitukufu. Na tukisema ile miezi minne mitukufu ni mwezi wa Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na Rajab. Pili, siku 10 hizi ziko ndani ya Ashurul Hajj, ziko ndani ya miezi ya Hija. Miezi ya Hija ni ipi? Ni Shawwal, Dhulqaada na Dhulhijja. Utukufu wa pili huu. Utukufu wa tatu, siku 10 hizi ziko katika ashri Dhulhijja, zimo katika siku 10 za mwanzo zile ambazo kwamba zimetukuzwa katika mwezi wa Dhulhijja. Kisha kubwa zaidi, kuna nini katika siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja? Aqsama Allahu biha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha kwamba hizi ni siku tofauti na siku zingine, ameziapia Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, Bismillahir Rahmanir Rahim, wal fajri wa layalin ashrin wash-shaf'i wal watri. Mwenyezi Mungu ameapa na masiku 10 haya. Tena wanazuoni wanatueleza kwanza Mwenyezi Mungu ameapa na hizo 10 zote jumlatan, wa layalin ashrin, ameapa na siku 10 zote kuanzia tarehe 1 Dhulhijja mpaka tarehe 10, wa layalin ashrin, zote ameapa nazo. Huu ni utukufu mwingine. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaapa na siku katika siku 10, akachagua siku nyingine haswatan akaapa nazo, washafi'i walwatri. Baada ya kuapa na zote, kisha Mwenyezi Mungu akaapa na baadhi ndani hizo siku 10. Washafi'i, wanazuoni wanasema washafi'i ni siku ya 10 katika siku 10 za mwezi ya Dhulhijja. Walwatri ni siku ya 9 ambapo kwamba ndio yaumu Arafa. Utukufu namna hii huwezi kuupata ukisoma katika Qur'an. Mwenyezi Mungu ameapa na baadhi ya masiku na vitu, lakini alipoapa na siku 10 hizi, umeona amekuja na sampuli yake ya kiapo ambacho huwezi kukiona katika sehemu nyingine. Mwenyezi Mungu ameapa na vitu vingi sana, lakini alipokuja walfajri wa layali na ashrin washafi'i walwatri, ameonyesha utukufu wa hali ya juu ndani ya siku 10 za mwezi wa Dhulhijja. Sasa wewe jiulize, hivi viapo hivi Mwenyezi Mungu ape na zote, kisha ape na siku moja moja, ape na siku ya 9, ape na siku ya 10, hapa kuna nini? Mimi nitakana nifanye nini? Mimi nitakane niwe vipi katika hali kama hii? Hivi Mwenyezi Mungu ape na siku kama hizi, ape na siku ya 9, ape na siku ya 10, basi iwe imetosha tu. Tusome tu katika Qur'ani, walfajri wa layalin ashrin washafi wal watr, khalas kwisha. Kuna mambo lazima yatafutwe, lazima tuzipekue, lazima tuangalie hapa kuna nini, kuna siri gani? Aliulizwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika Majmuu Fatawa, akaulizwa an ashri Dhulhijja wal ashri al-awakhir min Ramadhan ayyuhuma afdal. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah aambiwa, hebu tueleze siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja na siku 10 za mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ayyuhuma afdal. Sasa tuambie, ni hizi siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja ndizo bora zaidi au ni siku 10 za mwisho katika mwezi wa Ramadhani? Faajaba ayyamu ashri Dhulhijja afdalu min ayyami al-ashri min Ramadhan. Sheikhul Islam akasema siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja hizi zina ubora zaidi kuliko siku 10 za mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Kisha kaendelea kusema walayali al-ashri al-awakhir min Ramadhan afdalu min layali ashri Dhulhijja. Akasema pia na zile siku 10 za mwisho katika mwezi wa Ramadhan ni bora kuliko siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Sasa hapo utaona kule mwanzo imetajwa zile 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja, na huku tena imekuja, lakini hapa tuonyeshwa kwamba ubora huu uko katika masaa. Wanazuoni wakaja baadaye wakaeleza, yani mchana wa siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja zina utukufu zaidi kuliko mchana wa siku 10 za mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Na siku 10 za mwisho katika mwezi wa Ramadhani usiku wake una fadhila zaidi kuliko usiku wa siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Hii ndio tafsiri ambayo kwamba alikuja nayo baada ya kuulizwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Hizi siku 10 ubora wake umeelezwa kwa hali ya juu. Qatada sema fa'adhimu ma 'azzama Allahu fa innama ta'azzama al-umuru bima 'azzamaha inda ahli al-fahmi wa ahli al-aql. Asema jamanini, Qatada sema zitukuzeni hizi siku, madamu Mwenyezi Mungu amezitukuza, amezipa daraja, na nyinyi pia muzitukuze, muzipe daraja. Kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekipa daraja, nyinyi waja wa Mwenyezi Mungu, haswa nyinyi waumini ummati Muhammad, kipeni daraja, kitukuzeni, kwa sababu masiku hutukuka, na wale ambao kwamba wanajua huu utukufu wa haya masiku ni wale watu ambao kwamba fahamu zao zafanya kazi na akili zao zafanya kazi, ndio wanajua. Leo ukitaka kujua akili ya kitoto na akili ya utu uzima, ukifanya mtihani mdogo tu utajua. Mtoto ambaye hajui thamani ya pesa, hajui thamani ya vitu, ukimpa kipande cha dhahabu atakitupa, lakini ukimpa shilingi moja au ukimpa shilingi 10, 20 ataithamini, atatupa kile kipande cha dhahabu, aona hii kibande ni kijiwe tu, au kipande cha hii ni kijiwe tu. Lakini yule ambaye fahamu yake yajua pesa, ukimpa shilingi 20 na umwonyeshe kipande cha lulu ama cha dhahabu, atakwambia bwana, chukua hii 20 yako, mimi nitachukua kipande cha lulu au kipande cha dhahabu, kwa sababu anajua thamani ya kipande cha lulu au cha dhahabu na thamani ya shilingi 20. Kwa hivyo hizi siku wale ambao wazifahamu au watazifahamu ubora wao ni wale watu ambao kwamba akili zao zafanya kazi zaidi, akili zao zitataka kuelewa zaidi, akili zao zitakuwa na upekuzi ya kutaka kujua uzito wa ashri min Dhulhijja. Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani fi Fath al-Bari asema walladhi yadhharu anna sababa imtiyaz ashri Dhulhijja anna Allah shara'a fiha min al-a'mali al-jalila ma lam yashra'uhu fi ghayriha. Al-Imam Ibn Hajar katika Fathul Bari asema lile ambalo la jitokeza hapa, anna sababa imtiyaz, sababu ya kuwa na daraja ashri Dhulhijja, sababu ya kuwa hizi siku 10 ziko na daraja, ziko na fadhila zaidi, ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika hizi siku 10 min al-amali aljalila, ameweka amali tukufu ambazo amali hizi hazipatikani ila zikija siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Akasema wa annaha tukhtassu bijtimai ummahati al-ibada, zimehusishwa hii siku 10 kuna mkusanyiko wa ibada zote. Ibada zote utazipata katika al-ashr min Dhulhijja. Asema ndani yake fiha min as-salati was-siyami was-sadaqa wal-hajji wat-takbiri wadh-dhikri, zote hizi. Tena akasema wala yati fi dhalika wala yati dhalika fi ghairiha, huwezi kuzipata katika masiku mengine ila ni katika hizi siku 10. Kuna swala. Sasa pengine utajiuliza, kwani kabla siku 10 ilikuwa hatuswali mpaka zile siku 10? Swala ambayo utaiswali ndani ya Ashri Dhulhijja itakuwa na daraja zaidi kuliko swala ya masiku mengine. Kuna saumu ambayo kwamba utaifunga katika hizi siku 10 itakuwa na daraja kuliko saumu za siku nyingine. Kuna sadaka Sadaka ambayo kwamba utaitoa ndani ya siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhul-Hijja, sadaka yake ina uzito zaidi kuliko masiku mengine. Kisha kuna ibadatul hajj. Maujaji hivi karibuni wengine washaanza kutoka, wengine waendelea kutoka, waenda kukamilisha nguzo ya 5. Sasa mkusanyiko wa amali zote hizi huwezi kuzipata katika wengine, hati katika masiku hayo hayo kuna hija, masiku hayo hayo kuna somo, masiku hayo hayo kuna kuchinja. Hakuna, utaona masiku mengine kuna ibada hii, hii hakuna, kuna ibada hii, lakini katika masiku 10 hizi ibada zote za kusanyika mahala pamoja. Huu ni uzito ambayo tunaupata madha fi ashri Dhul-Hijja, uzito mkubwa sana. Kwa hivyo sema kwamba siku 10 hizi zimekuwa na daraja kwa sababu kuna mkusanyiko wa haya matendo yote. Siku 10 hizi sasa, pengine tutajiuliza, ikiwa ziko na hali hii, ziko na utukufu kiasi hiki, sisi twafaa kufanya nini sasa? Tuswali tu swala 5 hizi, tungoje siku ya 10 tuswali Idi na kuchinja, tufanye nini? Ibn Umar asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min ayamin a'zamu inda Allah subhanahu wala ahabbu ilayhi al'amalu fihinna. Asema Ibn Umar amemsikia Mtume asema hakuna masiku ambayo yana amali tukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala amali hizo zapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu azipenda zaidi kuliko amali ambayo itafanywa ndani ya haya masiku 10. Akasema faakthiru fihinna min at-tahlil, basi kwa sababu hiyo amali ambayo kwamba itafanywa katika siku 10 hizi ni amali tukufu. Ummati Muhammad, faakthiru fihinna, kithirisheni katika siku hizo 10 min at-tahlil, kuleta tahlili kwa wingi. Yani watu wakithirisha kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah mara ngapi? Mara 100 si nyingi. Mara ngapi? Mara 1000 si nyingi. Faakthiru, mara laki si nyingi. Faakthiru, mara milioni si nyingi. Faakthiru, bilioni. Sasa hiyo faakthiru mwenyewe utaangalia uwezo wako, useme la ilaha illa Allah mara ngapi kwa siku ndani ya siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhul-Hijja. Watakbir, akasema miongoni mwa amali ambazo tukithishe sana leta nini? Takbir, Allahu akbar, Allahu akbar. Na hii ndio kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo utaona ajabu, enda zikatupitia siku 10 kama hizi, matendo kama haya ikawa hatuna habari, tumeghafilika, hatuna habari. Yani itakuwa maneno ya kuzungumza na watu, maneno ya upuzi, maneno ya kwenye mabaraza, maneno ya sehemu zingine yatakuwa ni mengi kuliko amali kama hizi, kuleta tahlil, kuleta takbir. Pengine utaona kwa siku, hata pengine ukiulizwa bana, leo katika siku 10 mfano umeleta tahlili mara ngapi, hata hujui. Umemkabili Mwenyezi Mungu mara ngapi, hata hukumbuki. Wengine watauliza kukabili Mwenyezi Mungu ni kufanya nini? Hiyo tahlili ni kusema nini? Hajui. Tahlili kusema la ilaha illa Allah, takbir kusema Allahu akbar, Allahu akbar. Na ndivyo walivyokuwa wakifanya sahaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Zikifika siku 10 kuanzia tarehe 1, watu hata wakenda masokoni, kina Saidina Umar, kina Abu Huraira wanapiga takbiri mpaka watu wanaona kwamba hawa watu ni wenda wazimu, hawaogopi. Leo Muislamu aogopa kudhihirisha Uislamu wake, kudhihirisha ibada zake, hata katika misimu ya ibada kama hizo aona hataonekana basi wewe pengine mbeba kupiga kule takbiri bani msikitini, tahlili bani msikitini, wewe sio sasa Allah akbar la ilaha illa, peleka msikitini. Maskini asiyejua maana haelewi. Kwa hivyo Ibn Umar anasema tukithirishe kuleta nini? Tahlil, takbir wa tahmid na kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah kwa wingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam dhikri yake kubwa ambayo alikuwa akifanya, maneno yake alikuwa akileta kwa wingi katika hizi siku 10, alikuwa sema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya maneno Mtume alikuwa akileta sana katika hizi siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja. Ni ishara kwamba ummati Muhammad lazima tuwe na hali kama hii. Ikifika siku 10 tuacheni maneno ya upuzi, tuacheni vikao vya kutoa lugha ambazo kwamba hazina mbele hazina nyuma, maneno ya kusengenyana, maneno ya kutukanana, maneno ya kukosana. Ikifika siku 10 mambo kama hayo hayana tena nafasi. Lazima tukariri vitu kama hivi. Ndimi zetu ziwe na shughuli za kumtaja Mwenyezi Mungu na shughuli za kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumdhukuru kwa wingi Allah Subhanahu wa Ta'ala fil ashri min Dhul-Hijja. Tukienda haraka haraka kwa sababu maneno ya siku 10 ya Dhul-Hijja ni mengi sana, lakini tutajaribu kuyapunguza punguza. Mtume sallallahu alaihi wasallam aonyesha uzito wa siku 10 na yale ambayo kwamba yatafanywa katika ndani ya siku 10. Hadithi ya Ibn Abbas asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min ayamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ayyam al-ashr. Qalu wala al-jihadu fi sabilillah, qal wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji min dhalika bishay'in, rawahu al-Bukhari. Mtume aonyesha kuna nini katika siku 10 za mwezi wa Dhul-Hijja, asema ma min ayami al-amalu salihu fiha, hakuna katika masiku yoyote al-amalu salihu fiha, kufanya amali njema, kufanya amali nzuri katika masiku hayo, ahabbu ila Allahi, na ikawa amali hii Mwenyezi Mungu ataipenda zaidi min hadhihi al-ayami, kuliko haya masiku 10 ya mwanzo katika mwezi wa Dhul-Hijja. Alipofika hapa Mtume akamwambia, ninamaanisha hizi siku 10. Masahaba wakashtuka, qalu wala aljihadu fi sabilillah. Masahaba wa Mtume, yani Mtume watakutuambia hata mtu kupigana jihadi pia, lau atakwenda kujitolea apigane jihadi, aitetee dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatomshinda mtu ambaye atafanya amali katika siku 10. Mtume akamwambia walal jihadu fi sabilillah, hata pia kwenda kupigana jihadi kuitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya masiku 10 ya mwanzo katika mwezi wa Dhul-Hijja, amali itakayofanywa haiwezi kufika, hata jihadi haiwezi kufikia hapo. Masahaba wakaona haya mambo si mambo ya dhihaka, haya mambo si mambo ya machezo. Akamwambia, ikiwa basi mataka muelewe vizuri haya maneno yangu na nyoyo zenu zitulie, ikiwa kuna mtu atamshinda mtu ambaye atafanya amali ndani ya siku 10 katika mwezi wa Dhul-Hijja za mwanzo, illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi, isipokuwa iwe atapatikana kwenu mtu ambaye atatoka yeye, atoke na mali yake zote zile zikamalizike, hakuna kitu hata kimoja kirudi. Ikiwa kuna mtu atafanya hivyo, basi atamshinda mtu ambaye atafanya amali katika siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhul-Hijja. Leo dunia hii, bosi gani huyo, tajiri gani ambaye yuko tayari ajitoe yeye na mali yake zilizoko benki, ajitoe na mali yake zilizoko nyumbani, ajitoe na mali yake, kila ambacho ni mali yake akikusanye azibebe. Shekhe, enda wapi? Nabeba hizi, naenda kuitetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi na mali yangu. Yuko basi, kama yuko ndiye ambaye atamshinda mtu afanye amali hata kama ni ndogo katika siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhul-Hijja. Lakini ulimwengu huo utakuwa unampata huyo mtu ni ulimwengu gani? Leo sitaambiwa hapa huja jamaa, kuna hivi, kuna mtu ana dharura, kuna gani, ahitajia labda kitu kidogo tu, wewe pale mfukoni ziko elfu yangu nikitoa sasa mengine yatakwama. Sasa hapa nikitoa hii, haya mengine kule nitapata wapi tena? Afillahi shakun, mnashaka na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ukitoa ile hautopata nyingine. Hakuna. Sasa ni nani huyo ambaye kutoa kitu kidogo tu hapa imekuwa ni mtihani mzito? Wakati mwingine utangazwa jambo la kheri na ikawa una nafasi na roho kwamba usitoe utamalizika, usitoe utaisha, usitoe utafilisika. Lakini kutoa hakumalizi wala hakufilishi mtu. Mtume akamwambia basi ikiwa yuko ni mtu huyo. Wanazuoni walikuja wakaifasiri hadithi ambao tuelezea inosimuliwa na Ibn Abbas. Mmoja katika hao ameisherehesha hii hadithi akatoa faida 60. Faida 60 katika hii hadithi. Ad-Dr. Said Ibn Abdullah Al-Hamid alipoisoma hii hadithi ya Mtume akaanza kuichambua, akawa aichambua zile faida ambazo kwamba zaelezea umuhimu na ubora wa amali ambayo itafanywa ndani ya siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Dhul-Hijja. Hakuna mtu ambaye ataweza kumshinda. Akasema kwanza katika hadithi hii kuna at-targhib al-azim fi al-a'mal as-salihah. Hapa tuna targhib, kuna kuhimizwa na kuelekezwa katika kufanya amali mzuri. Ummati Muhammad katika hadithi hii yaeleza ubora wa amali katika siku 10. Topewa targhib, topewa msukumo na mwamko, vipi tuamke tukithirishe kufanya amali mzuri na siku kama hizi zisipite bila. Akasema nyingine, anna alfadhaila la tudrak bilqiyas wa innama hiya ihsanun min Allah azza wa jalla liman shaa. Asema mambo mazuri yenye fadhila huwezi kuyapata kwa kuyapima kwa kiasi. Hizi amali ni kiasi gani? Haya matendo yameelezwa yako na uzito gani? Huwezi kuyapima mambo mema kwa kuyakisia. Asema haya, hii huwa ni ihsan inayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liman sha. Mwenyezi Mungu huwa ampa amtakaye, na ni yule ambaye kwamba yuko tayari ndio Mwenyezi Mungu anayemwelekeza. Kwa hivyo tuonyeshe kwamba hapa kuna ubora mzuri ambao hatuwezi kuupima kwa macho. Amali ambazo kwamba ziko katika hii siku 10 hatuwezi kuzipima kwa macho. Anayejua uzito wa amali hizi ni Mtume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema inna shahra Dhulhijja afdalu al-ashhuril hurum. Katika hii hadithi yaonyesha mwezi wa Dhulhijja ndio mwezi bora wa miezi yote minne mitukufu. Ile miezi minne ile, minha arba'atun hurum. Asema hizi siku 10 zaonyesha huu mwezi wa Dhulhijja ubora wake umeshinda ile miezi minne. Wa a'dhamu wa hurma, na ziko na utukufu zaidi kuliko utukufu ya ile miezi minne. Na ni kweli Mwenyezi Mungu ameapa walfajri walayali ashir.
Ad-Doktor Said asema anna al-amala fi ayami ashi Dhulhijja afdalu min amali fi ghairiha. Aonyesha kwamba hapa amali itakayofanywa katika siku 10 ni bora kuliko amali kwamba itafanywa katika siku nyinginezo. Asema faida ambazo kwamba zapatikana pia katika hii hadithi, hirsu sahabati radhiyallahu anhum ala af'ali alkhairi, yaonyesha hapa kuna ile pupa, masahaba kuwa na pupa ya kuweza kujua amali nzuri, amali bora ambazo watakao wazifanya wakiwa hapa katika hii dunia, kwa sababu Mtume alipoambia hakuna masiku ambayo yatafanywa amali mzuri kuliko ile ambayo kwamba itafanywa katika siku 10, wakaruka wala jihadu fi sabilillah ya Rasulullah, hata kupigana jihadi pia, kwa sababu wao walikuwa wanaona hakuna amali bora tukufu kama kwenda kupigana jihadi. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah amwat bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Wakaona kwamba amali hii hakuna amali tukufu katika huu ulimwengu kama mtu kwenda kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa masahaba wakawa wana ile pupa kutaka kujua, kwani kuna amali nyingine kuliko hii jihadi? Ndio Mtume akamwambia yeye iko, na ni hii ambayo kwamba itafanywa katika siku 10 za mwanzo katika mwezi wa Hirs. Na mume siku zote lazima awe na pupa kujua mazuri ayafanye, awe na pupa kujua yale mabaya aepuke. Lakini kwanza kuwa na pupa kujua yale mambo mazuri ambayo Mwenyezi Mungu anataka ni yapi, na ikiwa yamekuja katika masiku mazuri kama haya, ndio wewe sasa ujikite. Asema faida nyingine, mashru'iyatu suali almutaallim amma yushkilu alayhi. Hii hadithi yaonyesha kwamba kuna kuwa na suali kwa mwanafunzi kwa jambo lolote ambalo huwa hajalielewa, asinyamaze. Wakati wewe wasoma na wewe ni mwanafunzi, wewe unapokuwa na jambo lolote, yule mwalimu anapokusomesha hujamuelewa, usitoke pale, leo sikuelewa, na mwalimu alikuwa pale tena ameuliza nani mwenye swali, nani anajielewa, wewe ukawa umenyamaza. Masahaba hapa wanaonyesha kwamba lazima kwa jambo lolote msomi ambayo halijui lazima aulize. Wa fawqa kulli dhi ilmin alimun. Siku zote watu huzidiana daraja, watu huzidiana elimu, watu huzidiana maarifa. Na wewe siku zote jujue mimi maarifa yangu ni kiasi gani na nitajia nini na nitakwenda kwa nani. Na kama ni shekhe anakusomesha mambo huelewi, kuna baadhi ya vitu kidogo unatizika, usiondoke pale ila lazima uulize. Masahaba waliuliza. Nyingine asema Dr. Said, jamalul uslub an-nabawi al-baligh alladhi yahiju an-nufusa ila at-ta'a. Mtume akaonyesha uzuri wa uslub wa kufikisha dawa na kuziamsha nafsi, kuziharakisha nafsi juu ya kufanya mambo mazuri. Unajua mara nyingine ile nafsi ya mtu si kwamba eti hataki kufanya, lakini huwa amekuwa na mughafala. Ndio pale kwamba wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Muumini huwa kuna wakati huja akawa ameghafilika, adhani adhiniwa hata anaba bana kwa ajili tuenzetu tukaswali, ala swala iko tayari, alikuwa ameghafilika. Na ndio unaona haya makundi ya tablighi yatoka hapa hapa ndani, yenye kutoka sehemu za mbali, ni kutukumbusha yale yale ambayo kwamba tuyafanye sisi wa karibu hatuambiani. Watu wanatoka all the way mbali huko Yemen, sijui Pakistan, Bangladesh, wanakuja kutuambia nini? Kwani sisi hatujui kwamba swala ni faradhi, swala ni wajibu? Lakini kwa sababu kuna watu huwa na hiyo hali ya kughafilika, huja watu kama hawa wakatuzindusha. Kwa hivyo Mtume alikuwa anatumia uslub wa kuzihamasisha nafsi zikimbilie katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio unaona zikija katika hizi siku 10 ndio pale nafsi ziharakishwe, tuamshane, tukumbushane, ili bana haya mbele yetu kuna masiku 10 tuweze kuharakika, kwa sababu ndio na wakati waenda sana. Na huyu daktari amezungumza mambo 60, na kulingana na hali hatuwezi kuyamaliza, tutataja tu la mwisho. Asema wujubul hadhari min almaasi. Hii hadithi pia yaonyesha mtu kuwa na tahadhari katika siku 10, asiteleze kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sio siku ambayo kwamba zachukuana na tabia mbovu na tabia siku zote hazifai, lakini ikija masiku kama haya ndio Muislamu mumin ayaepuke zaidi. Kwa sababu ya wakati, ndugu zangu, naona temu ya dhana imefika, na pia tunao mashekhe ambao lazima wate taaliki moja mbili kwa haya ambayo kwamba tumezungumza. Ilikuwa tuzungumze fadhila ya Umu Arafa, fadhila ya Umul Ashir, lakini kwa sababu ya time mimi nitakomea hapa, na kama tulivyoambiwa mihadhara iendelea. Leo ilikuwa siku ya kwanza na kesho siku ya pili. Tuhudhurieni kwa wingi, kwa sababu hizi ni faida na fadhila ambazo tutazipata, na lengo kubwa ni wadhakir fa inna dhikra tanfa'u mu'minin. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Qasim yuko, Sheikh Hamis yuko, na mashaikh mbalimbali, Sheikh Badru, Sheikh Muhammad, wale ambao tuko nao basi wenyewe watachaguana. Ustadh Sharif, Sharif wetu nani yuko pale, namuona amehudhuria, Mwenyezi Mungu ambarikie. Basi wao nafikiri kwa ishara ya Ustadh Khamis amesema Sharifu Adnan atutulie taali.
Wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alayhi wa ala alihi haqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa tangamano la khairi, mahali patukufu, miezi mitukufu, na yote tutaraji nasi pia tuwe katika waja wema, kwa sababu tuambiwa addalu ila khairin kafailihi. Leo ndo mosi, leo ndo aliftitah, kufungua katika mihadhara ambayo kwamba tuliwekewa. Na kwanza kabisa turegesha shukrani kwa ndugu zetu waliokaa wakafikiria, wakaja na fikra kama hii, wakatuwekea mambo kama haya. Wama yadhakkaru illa ulul albab, wala hasi wote wenye kukumbuka isipokuwa wale dhul albab, wale ambao kwamba wana maono, wana fikra kali za kuona namna gani tutampokesha Mwenyezi Mungu vipi, wana fikra vipi waona tutapeleka sisi mujtama wetu katika ila tariki alhuda, ndia ya uongofu, ndia ya wasawa. Na yote haya yaliyowekwa ni sisi kukumbushana na sisi tuwezeke. Tumeambiwa mambo mengi makubwa sana, fadhila ya siku hizi, mpaka muhadhiri akakieleza kuna nini haswa. Tujiulize kuna nini haswa katika miezi masiku kama haya. Jambo kubwa ambalo kwamba litukusanya sisi sote hapa msikitini, tukaata harka nyingi, mambo mengi, shughuli nyingi, na kubwa zaidi pengine mtu akwambia nimeata ahali yangu, watoto wangu, maskani yangu, lakini tumekuja kutafuta nini? Ridhallah. Ridhallah ni kitu kikubwa sana, na hapa tumeambiwa ni mambo makubwa ambayo kwamba ni kupatikana katika masiku kama haya. Kwa mukhtasar, Hakuja kutia taaliki. Taaliki itakuwa ni kama tushakula sukari, tumeshiba, tumefurahi, kisha tena tuondeshwe tena kidogo, itakuwa hakuna kitu. Lakini tu kwa uchache tutaka tueleze pale alipoata ndugu yetu al-Imam Imam Juhud, mambo gani tuyafanye? Manake maswahaba alimuuliza waljihadu fi sabilillah, Mtume akamwambia waljihadu fi sabilillah. Je, lakini mambo gani haya tuyafanye? Wanazuoni wakatuwekea mambo mazuri ya kuyafanya, na yote hayo wameyapata kwa sababu yamepata mwelekeo kutoka na Al-Qur'an Al-Karim na sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwao ni mambo kama 15 tujilazimishe nayo katika siku tukufu kama hizi. Mambo 15, mambo ya kheri yote haya. Kwanza tumeambiwa at-takbir wat-tamhid wat-tahlil, kuleta zile adhkar. Kisha ni asiyam, kufunga katika masiku kama haya ni bora na ni afdal kufunga katika masiku kama haya. Kisha kuna al-iktharu fi salati, kufanya wingi katika kuswali. Mtu azauliza, je, kwa nini al-iktharu bi salati fi salati, kwa nini tuswali sana na tuswali vipindi vitano? Naam, vipindi vitano ni wajibu tuswali, lakini kuna zile sunna za kablia, sunna za baadia, kuna sunna za witri, kuna sunna za dhuha, kuna sunna za kiamu leili, kuna sunna nyingi, kuna sunna za sunnatul wudhui, kuna sunna tahiyatul masjid. Alhasil, sunna ziko nyingi za swala. Kisha atilawatul Qur'an. Hakuna kitu kibora kama Al-Qur'an. Qur'an ni mwongozo, kuna tibianu, kuna huda, kuna shifaa ndani yake, kuna dhikr, kuna waidha, kuna Qur'ani ukisoma wapata taslia, ukisoma ndani yake wapata subra. Alhasil, Qur'ani yataka isomwe sana katika miezi, katika masiku kama haya. Kisha kuna dhikrullah, khasatan dhikrullah, zile tahlil maswahaba walikuwa zikiingia siku kama hizi wakileta dhikri zile tahlil, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka akiona jeneza pia katika siku kama hizo wakileta zile dhikri, wakileta dhikri, wakiona wale wanyama hoa an'am, wakiwaona wale wakimshukuru Mwenyezi Mungu maswahaba. Kisha fadhila nyingine takatufanye katika amali swad ni as-sadaqat, kutoa sadaka, na tumeelezewa faida ya sadaka. Mtume atuambia ma naqasa malu abdin min sadaqati, haitopotea patupu, haipungui mali ya mja kwa kutoa sadaka. Anfik unfika alaika, Mwenyezi Mungu atoa ahadi haswa. Mtume ametuhimiza tutoe na akatupatia ahadi kuwa Mwenyezi Mungu asema ukitoa naye atakupa. Wa anfiku mimma ja'alakum mustakhlafina fi. Haya mengine ni birrul walidain, na hapa ndo kitu kikubwa sana, birrul walidain, kuwatendea zema wazazi wawili, hayyan wa maita, wako hai watende wema na wakufa pia watende wema. Na msiba mkubwa tulionao, hakuna msiba mkubwa katika mujtama tulionao kama birrul walidain. Birrul walidain imepotea, birrul walidain imepotea. Wazazi, lau kuna wazazi hapa watu wazima wakauliza, vipi wewe muamala wako wewe ulikuwa vipi na wazazi wako na mujtamai wetu sisi, ama wako wewe na watoto wako, utaona tofauti. Mtu mzima aweza akalia, sikujibu kitu aweza akalia. Wazazi mtu muhimu sana, na ndio watu waliokosa bahati kubwa sana katika zama zetu. Tuona mtu anavyomdharau mzazi wake, asikitika wewe mtu wa nje waweza kutamani kumpiga yule kijana, lakini huwezi. Birrul walidaini imeondoka.
Na Mtume alayhi salatu wasalam na Qur'ani yenyewe imetusisitiza zaidi, hakuna kitu kikubwa kama birrul walidain. Mwenyezi Mungu baada ya kueleza wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, wazazi wawili lazima watendewe zema, watendewe ihsani. Kisha kuna qiyamul layl. Qiyamul layl, kuinuka usiku, kufanya amali za usiku. Kisha ni at-tauba. Watu wamesahau toba. Hata mmoja alisema katika tungo zake, asema waman yakul inni saghirun asbiru hatta akbara hina, asema waman yakul inni saghirun asbiru hatta akhafa Allah inna akbar fa innahu gharrahu iblis wa qalbuhu mukaffalun matmusun. Watu wako hivyo sasa. Watu wamezungumza mambo kama haya. Kuna watu wasema mimi bado ni kijana, mimi ni mtoto, mimi bado mbarobaro, nitasubiri nikuwa mtu mzima ndio nitafanya toba, nitubie, nifanye istighfari, niombe msamaha kwa Mola. Lakini amesahau ni katika wangapi vijana tumewazika. Wamesahau kuwa watu wakubwa sana wameondoka ulimwenguni kwa umri mchache. Watu wakubwa wamefanya kazi kubwa, wameondoka ulimwenguni na miaka midogo. Mwangalie Imam Shafi, mwangalie Imam Nawawi, wameondoka ulimwenguni na maisha, umri wao na kazi walioifanya wao tofauti. Bali kuna watu walikuwa umri mrefu lakini hakufanya kitu. Kwa hivyo at-tauba ni kitu muhimu haswa hasatan kwa wakati huu. Kisha it'amu ta'am, kulisha wanyonge, wasiojiweza, mayatima, wajane, walioharibikiwa na maisha. Kisha ni silatur rahim, kuunga kizazi. Hapa ndo kuna matatizo mengine. Umma kila mmoja aishi peke yake, fardan farda, watu waishi peke yake peke yao peke yao peke yao. Ile ijtimaa, ile silatur rahim iliyokuweko Mwenyezi Mungu aliotuambia tushikamane nao, Mtume akatuhimiza zaidi, man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyukrima, asemaje Mtume? Asema falyasil rahima, aunge kizazi. Watu wakatana, udugu hakuna, na kila mmoja akimpiga vita mwenzake nduguye aona kuwa yeye ndo bora zaidi. Huo ndo mtihani. Kisha ad-dua. Dua ni kitu muhimu sana kuleta katika siku kama hizi. Ni siku ambazo kwamba ni amali njema za kubalika zaidi, na moja katika amali njema ni dua. Ukiomba dua ziko karibu zaidi kukubaliwa. Kisha ni kufunga siku ya Umu Arafa, ule mwezi tisia, mwezi ulikuwa wa mwandamo, ukafunga ni bora na kuna faida zake, haswa hisu zake. Kisha kuna kutinda katika ile siku ya 10 ambayo ni miongoni katika siku 10 hizi za Dhul-Hijja. Lingine ni tafrijul kurbat, kuondolea watu makero, kuondolea watu matatizo. Mtu ambaye kwamba muona amepata matatizo akaweza kumsaidia. Haya yote ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sisi sote kuweko hapa ni sababu ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Haya tuzungumzayo kama si yeye tusingeyafanya. Kwa hivyo waamuru awqatakum bitaa kullu sa'ati wa lahdha. Kwa hivyo hizi nyakati zote takatuimarishe wakati wetu, nyakati saa ambazo kama tuko nazo tuishi nazo, lazima tuziamrishe, tuimarishe wakati wetu, tutunge nyakati zetu kwa toa, kumtii Mwenyezi Mungu kila sa'atin wa lahdha, kila saa, kila dakika tuwe katika toa, asa na sisi tukiondoka tuingie katika fungu la waja wema. Na sisi tunadi ama tunadi katika siku kama hizi za Dhul-Hijja, siku tukufu, pia tupate katika kuingia katika waja wema. Haya ndo machache tumependa kuyazungumza. Ikiwa tumepata basi ni kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa tumekosea ni kwa upungufu wetu, na Mwenyezi Mungu atatujalia minal ladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim.
Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.